Wazazi wetu tunaishi kwa mazoea.
Kazana sana kumlea mtoto wako. Wazazi wetu wamezoea kusema eti, oh, bano bana babulaya, oh, watoto wa Marekani.
Wa Marekani hao.
Ushawahi kusikia hivyo, right?
Yeah.
Wanavisema sana. We cannot repeat, we cannot. Hatuwezi tukaendeleza kusema hao watoto wa Marekani. Ni watoto waliokuja huku kufuatana na yaliyotokea.
Kabisa.
Kwa hivyo kama wamezaliwa hapa, sio kwamba wao ni wa hapa jamani.
Hapana, hapana. Kitu nilichokigundua ni kwamba wazazi wetu tunaishi kwa mazoea. Mazoea kusema kwamba tupo Marekani, acha tu wawe hivyo, bila kujua tunawapoteza mazima. Kesho na kesho kutwa hatutakuwa na jamii aidha vijana ambao watakumbuka nyumbani. Na tunaweza tukalaumu vijana sana, lakini chanzo ni wazazi.
No, yeah.
Chanzo ni wazazi.
Yeah.
Kwa mfano,
Hembe hapo.
haiwezekani. Kwa sababu kwa mfano, huwa naongea na vijana kwenye ofisi yangu, naongea na vijana nawaambia kwamba sawa, kuwa kijana una vitu vya ujana, lakini tujue sisi ni kabila gani, sisi ni wakina nani.
Tumetoka wapi?
Wazazi wetu wamechukulia hilo jambo ni jambo la kawaida tu. Ndio watoto wa Marekani walivyo hivyo, tuache tu walivyo, bila kujua tunawapa sumu ya kuendelea kuwapotosha kabisa kabisa.
Kabisa.